Ni mkutano kati ya kamishna wa polisi Zanzibar na waandishi wa habari kueleza masuala mbalimbali, ambapo anatumia mkutano huo kukemea suala la tuhuma za utapeli na vitendo vingine vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya askari wa jeshi hilo.
Mimi siwezi kulea mhalifu, na nitoe labda pengine tahadhari hata kwa askari wengine hao, ikithibitika taratibu za kipolisi zitachukuliwa na zile za kimahakama, kama itabidi kuchukua hatua za mahakama za kiraia, basi watapelekwa mahakamani wakakabiliane na mashtaka yao.
Aidha, Kamishna Hamadi akawatahadharisha askari polisi wanaojihusisha na kesi za madai na kuacha jukumu lao la msingi la kushughulikia kesi za jinai.
Tunachopaswa kufanya ni kuwashauri, hii ni kesi ya madai, taratibu zake za madai zinajulikana. Nikibaini na ikathibitika kwa askari yoyote ambaye atajishughulisha na kesi za madai, naye tutamshughulikia kwa mujibu wa taratibu zetu za kipolisi bila kumuonea mtu aibu au kumuonea mtu hiana. Tunataka polisi wajikite kwenye utekelezaji wa kazi ambazo wamepewa kwa mujibu wa sheria.
Nao baadhi ya wanaharakati wakaeleza jinsi vitendo vya ubambikizaji kesi na utapeli vinavyoathiri upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Upatikanaji wa haki ni suala ambalo kila raia anategemea aipate pale sehemu ambayo inahusika na watoaji wa haki. Sasa inapotokezea kwamba mtu amewekwa kwa ajili ya kusimamia upatikanaji wa haki, yeye akawa mstari wa mbele katika kuvunja ile haki, kusema kweli itakuwa amekuwa amefanya kosa kubwa na kuwakosesha imani jamii nzima kuhusiana na masuala ya upatikanaji wa haki.
Kitu ambacho kikubwa ambacho ni kichocheo kikubwa ni rushwa pamoja na uhasama. Ndio vitu ambavyo vinasababisha ubambikiwaji wa kesi. Ni kosa kubwa mno kumsingizia mtu kitu ambacho hajakifanya, kwa sababu anapata shida mpaka kesi ije ishe aonekane hana hatia, unakuwa umemuumiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu unakuwa umefanyika kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo tunashauri jeshi letu la polisi, IGP wetu na kule Zanzibar kiongozi wa jeshi la polisi, mjaribu kuwasimamia vizuri askari wetu kwamba wasikubali kesi za namna hiyo. Kama mtu amefanya kosa, basi sheria na taratibu zifuatwe.
Ali Isa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.